Shirika hili linalofanya utafiti wa jinsi bajeti zinavyotayarishwa hutoa ripoti yake kila mwaka. Mwaka jana kama ilivyo mwaka huu, kaunti za Isiolo na Migori kwa mara nyingine tena zimeorodheshwa kama kaunti ambazo zina usiri mkubwa wakati wa kutayarisha bajeti. Hata hivyo, kaunti za Pokot Magharibi, Makueni, Kwale, Kitui na Nyeri zimeorodheshwa kuwa na uwazi kwa kuwahusisha wakaazi zinapoandaa bajeti zao.
In that regard, I am extremely proud of Kenyans in their robust discussion on the ongoing finance bill.
Katika hafla hii iliyohudhuriwa na magavana wa kaunti zilizo 10 bora wakiongozwa na Simon Kachapin na Kilonzo Jr., wito ulitolewa kwa serikali kuu na zile za kaunti kutilia maanani maoni na mapendekezo ya Wakenya kuhusu bajeti.
Somebody must listen to Kenyans as they are voicing their concerns about our budgets and how we are planning on their behalf.
Because we want to be open and transparent. That is the Kenya we want.
Wito wa uwazi pamoja na kuzingatia maoni ya wakaazi wakati wa kutayarisha bajeti ulisisitiziwa kaunti ambazo zimebainika kuwa na usiri mkubwa.
I am committed to creating an environment that encourages transparency and accountability at all levels.
We don't have ward funds, but each MCA knows their budget because of the budget process.
Baadhi ya wadau waliohudhuria uzinduzi huo wakiongozwa na shirika la UNICEF wameshinikiza umuhimu wa uwajibikaji na kuhakikisha fedha zilizotengwa zinawafikia na kuwafaidi Wakenya wa kawaida. Busara Naman, K24 saa 1.